Mtazamaji wa Showtime New Chapter, habari za mida, naamini umeshinda salama, na tena nimerejea hapa kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates kwa sababu tayari kuna kitu ambacho nimekipata na nadhani kitakufaa na unahitaji kukifahamu vizuri. Lakini kabla sijakwenda katika story ambayo nimepata hivi punde, labda pengine tu nikukaribishe na nikukumbushe kama wewe ni mtazamaji mpya au kama wewe umekuwa ukipita kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates lakini kwa bahati mbaya umekuwa husubscribe, tafadhali sana subscribe kwa habari nyingi zaidi, kwa sababu ukisubscribe na ukibonyeza alama kengele utakufanya upate nafasi ya kuweza kupata kiashiria ama notification kwa ajili ya kuambiwa kwamba tayari kuna story nyingine tena ambayo imeshapanda kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates, na of course hiyo itakufanya uwe wa kwanza kwanza kabisa kucheck na hiyo story. Lakini pia sio mbaya kama ukicomment pale kwa story yoyote ambayo unaiona, hakikisha kwamba unaacha comment kwa sababu maoni yako ni ya msingi sana kuhusiana na story yenyewe, kuhusiana na hicho ambacho kimezungumziwa ndani ya story hiyo, lakini pia tu kuhusiana na YouTube channel hii ya Showtime Updates. Kwa chochote pia acha comment yako pale, lakini pia usisahau ku like, usisahau kushare pia na ndugu jamaa na marafiki ambao pengine unadhani story hii inawafaa. Sasa kwa story ambayo imenifikia hivi punde ni kuhusiana na kurejea upya kwa kundi la Kaole Sanaa Group. Of course sote tunajua kundi la Kaole Sanaa Group ni moja kati ya makundi ambayo yalileta mapinduzi kwenye sanaa ya maigizo, hasa zile tamthilia za kwenye TV. Though tunajua kwamba kabla ya Kaole Sanaa Group tayari kulikuwa kuna magroup mengine ambayo yalianza kufanya kazi ya kuzalisha maudhui ya michezo ya kuigiza kwenye TV, michezo mifupi na michezo mirefu. Kwa mfano kama kundi la Nyota Sanaa Group ambalo maarufu zaidi lilikuwa linajulikana kama Mambo Hayo, ambalo of course awali kabisa lilianza na waigizaji ambao baadaye pia hatukuja tena kuwaona na sasa hivi hatujui wako wapi. Nilikuwa namaanisha wakina Sumbi, wakina Bocha, sawa. Baadaye wakaja wakina Bishanga, wakina Richi pamoja na wengine, of course wakafanya vizuri sana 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 kupitia kundi hilo la Nyota Sanaa Group. Kaole Sanaa Group ilikuwepo na imefanya kazi kubwa sana, na kwa bahati mbaya ikaondoka, lakini sasa hivi inasemekana itarudi muda sio mrefu kuanzia hivi sasa. Hiyo picha ambayo imetoka ni picha ambayo imepostiwa kwenye page ya WhatsApp ya Clouds FM, na of course caption ambayo wameiweka pale wameandika mwaka 2020 jiandae kushuhudia mambo makubwa katika tasnia ya filamu na tamthilia hapa nchini. Hii inatokana na kuona kundi la wasanii wa zamani wa iliyokuwa Kaole ambapo kwa sasa wanafahamika kama Kaole Family Official, ambao walitikisa kila kona ya Bongo kwa kazi zao nzuri na kuwaibua mastaa wengi sana kama vile Dr. Cheni, Mr. Dimera, Ray Tea, Mhogo Mchungu, Kibakuli, Koleta pamoja na wengine wengi. Of course wapo waliotangulia mbele za haki kama vile Mashaka, Mzee Pwagu, Mzee Kipara ambao hawa ndo walikuwa viongozi wa kundi la Kaole Sanaa Group kipindi hicho. Wakaendelea kumtaja Kanumba, Mama Ambiliki na wengine ambao walipelekea soko la sinema kukua na kupendwa ndani na nje ya Tanzania. Kwa sasa Kaole wanajiandaa kurudi tena kwenye game na ujio mpya. Je, unatamani kuona vitu gani vya utofauti kutoka kwao? Alafu then wakamalizia na hashtag ya Clouds 20. Sasa hii imekuwa ni habari njema sana kwa sababu hii ni post ambayo imepata comments nyingi so far na wengi wameonekana kuwa positive na hii habari. Imekuwa ni habari njema kwa watu wengi, hasa wale ambao wanapenda maigizo ya televisheni pamoja na filamu za kibongo. Kiukweli hata mimi ni habari ambayo imenivutia, ni habari ambayo imenifurahisha, imeitengeneza siku ya leo, imeweza kumalizika vizuri kwa sababu imekuwa ni habari njema sana kwangu, kwa sababu nalikumbuka kundi la Kaole Sanaa Group ambalo kiukweli lilifanya vitu vingi sana sana sana, na ndo kundi ambalo naweza kuthubutu kusema kwamba lilitengeneza tasnia ya Bongo Movie ambayo ilikuja baadaye.
Kaole Sanaa Group ni kundi ambalo liliwatambulisha na kuwaleta kwetu wasanii kama Ray Kigosi kwa mfano. Ni msanii ambaye baadaye alikuja kufanya vizuri sana katika Bongo Movie na kuleta mapinduzi makubwa sana. Mmoja kati ya watu ambao walileta mapinduzi makubwa sana kwenye tasnia ya filamu za kibongo ni pamoja na Ray, lakini pia msanii kama Elizabeth Michael Lulu ambaye tulianza kumuona kupitia Kaole Sanaa Group akiwa bado mtoto mdogo kabisa, na tumeona namna ambavyo Kaole ilimkuza, iliweza kukikuza hiki kipaji, ikakikuza, kikakua, kikakua, kikakua mpaka akawa mdada. At the end of the day tukaona mafanikio yake ya tuzo za kimataifa pamoja na mambo mengine ya hapa na pale. Yes, lakini pia ni Kaole Sanaa Group ambayo pia ilipata nafasi ya kumtambulisha Dr. Cheni, ambaye Dr. Cheni alianza kuonekana kuanzia mchezo wa kwanza kabisa wa Kaole Sanaa Group ambao kama sikosei ulikuwa unaitwa nitakumbuka jina vizuri tu baadaye kidogo na nitakwambia. Na ni mmoja kati ya waigizaji ambao walifanya vizuri sana kupitia kundi la Kaole Sanaa Group ambaye mpaka sasa hivi bado yuko kwenye sanaa na mpaka sasa hivi bado wakati mwingine anafanya shughuli zake zingine za ushereheshaji katika maharusi pamoja na ishu kama hizo. Kaole Sanaa Group ndio ambayo ilitambulisha kwa kiukweli kabisa wasanii wengi sana ambao pia baadaye walikuja kufanya kazi nzuri sana katika filamu. Sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na habari hii ama story hii kurejea kwa kundi la Kaole Sanaa Group, japo hatujajua bado watarushia mchezo wao ama watarushia tamthilia yao kupitia TV gani, labda pengine ni Clouds TV kwa sababu ndio ambao wame break news hii. Acha maoni yako hapo chini, tuambie kama we pia umemiss Kaole Sanaa Group na umemiss nini kwa Kaole Sanaa Group, ama umewamiss waigizaji gani wa Kaole Sanaa Group ambao una wish kuwaona katika mchezo wao mpya ambao utakuja mwaka 2020. Sawa, ukishaacha comment yako hapo hakikisha una subscribe na kubonyeza alama kengele, una share pamoja na kulike.